Tunaweza tukakaa na Mungu pia apate kuwabariki na akuonekanie ukisema kifungo changu kimeisha. Amen. Yeah. Kifungo changu kimekwisha. Nataka twende mahali ambapo hatukusomewa. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume namba 3. Hapo ndio tunaenda kupata ujumbe wa siku ya leo. Na tukitembea kwa moyo wako mwambie Bwana hicho kifungo kimeisha. Haijalishi ni kifungo cha aina gani, hakuna tena limitation kwa maisha yako. Nataka kabla sijasoma nikaribishe wale wako hapa na wale wako kule mbali, wale mnatutazama tukiwa hapa kanisani Mountain of Disciples Ministries. Ni mahali watu wanaponywa, ni mahali watu wanapokea baraka. Unaweza kujiunga na sisi kutufuatilia na utaona mkono wake Bwana. Nataka twende pamoja. Ukiwa kule nyumbani wewe ni mgonjwa, tuungane pamoja katika ibada ya siku ya leo, na kule mwisho kifungo kitakuwa kimekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Katika kitabu ya Matendo ya Mitume namba 3, tutateremka kidogo, kuna mahali nitaenda kusimamia. Kwa hivyo fuatana na mimi, alafu utaona ni wapi nitaenda kusimama. Kama nyota vile ilikuja ikaongoza watu mpaka ikaenda ikasimama mahali Yesu alipokuwa. Nataka kusoma. Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Kawaangalia akataraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni Jehova Shama. Kuna mtu Mungu ishie milele leo hii Bwana unaenda kumhamisha mahali amezoea kuvika, Bwana mabwana ataenda kuvita huko, maana kifungo kimeisha Jehova. Kuna mtu leo Bwana mabwana unaenda kumsaidia. Kuna mtu Mungu ishie milele, milango inaenda kufunguka. Kule hakuweza kwenda ataenda, kwa maana Bwana mabwana uko hapa. Kuna mtu utamshika mkono, kuna mtu utaleta neema kwake mchana wa leo. Na kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini, amen. Nataka tukaangalie Kifungo cha mtu kuisha, mtu ambaye amekuwa katika shida na akihangaika kila wakati. Nikawa na huo ujumbe, nikapewa, kaambiwa kuna mtu anaweka pesa leo, anatarajia ifike angalau shilingi 20, lakini unapata badala ya kuweka inaenda ikifungua. Maana ile hanga ule mtu wako haijamruhusu kuweka kiwango fulani. Ile hanga haijamruhusu ule mtu asonge hatua ile ambao anahitaji. Kuna hanga imezuia hizo baraka zako. Wengine wanaenda na wanasonga, wanakuwa watu matajiri, lakini kuna helia hawawezi kukuruhusu kwenda, watakuacha kwa njia. Naye Mungu akasema masaa imefika, na wewe ukaende pamoja na wao kule walienda, na wewe ukaingie huko. Maandiko inasema Yohana na Petero walikuwa wakienda masaa ya kusali saa 9 kwenda kuomba katika hekalu. Na katika ile kanisa, mara maandiko inasema hekalu haijatajwa kwamba ilikuwa kanisa ya mountain. Kulikuweko na mtu hapo alikuwa amezoea maisha ya kukaa mahali pamoja kwa kifungo fulani cha maisha yake tangu kuzaliwa kwake. Alipozaliwa maisha yake ilianza pale mwanzo tu kuzaliwa, kuingia katika huu ulimwengu, alianza kwa shinda. Maana anga za kwao hazikumruhusu kwenda mbali. Lakini majirani wale wengine walikuwa wakiingia katika ile hekalu, anga zao zilikuwa zimefunguka, wakitaka kwenda ng'ambo walikuwa wanaenda. Chochote kile walikuwa wakianzisha kilikuwa kinakamilika. Lakini mtu huyu amewekwa kwa mlango na akawa hapo ndipo mwisho wake. Hawezi kuelewa ni nini inafanyikanga. Wale watu wengine wananiweka hapa na wengine wanaingia kule. Yeye hakuwa akielewa ni nini inafanyikanga wakati kama huu. Nasema siku moja watumishi wa Mungu wakaja, watu ambao wako na mioyo safi ya kusaidia, watu ambao wako na mioyo safi ya kushika mtu mkono na kumpeleka another destiny. Biblia inasema watu wa nyumbani walikuwa wanakuja na kumweka katika ule mlango, pengine wanamwacha ama wanaingia katika hekalu, maana hatuelezewi. Maandiko inasema alikuwa anabebwa na kuwekwa kwa mlango. Mtu huyu akakaa hapo, na kazi yake si kumuona Mungu, lakini ni kuomba. Maana anga haikumruhusu afanye kazi, haikumruhusu aishi maisha mema, lakini ni maisha ya shinda. Kuna anga ambao haikuruhusu kwenda mbele. Kuna mtu alikuwa anataka aweke pesa zake ifikie mahali angalau imsaidie, lakini ikipita 2,000 magonjwa inakuja, yote inavurutwa, anarudi kwa kile kifungo cha kwanza. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikaa katika huo mlango, akakaa miaka mingi, na kulikuweko na watu katika hiyo kanisa, kulikuweko na mumbili, na pengine hakumhurumia, akaona anaweza kuona maisha mtu huyu mbona anatatizika. Akawa anawekwa pale anakaa, na watu wote wale walikuwa wakiingia katika huo mlango, hakuna mmoja alipata neema ya kumsaidia. Hakuna mmoja ambaye aliwekwa na Mungu ampatie neema.
Angalau mtu huyu Mungu amsaidie. Kifungo kinaweza kikafika mwisho. Kifungo kinaweza kikafika mwisho leo. Na ni wapi unahitaji Jehova Shama? Ni wapi unataka kumuona katika maisha yako? Ni wapi hapo unataka kumuona Yesu? Nikasema maandiko inasema Mathayo 5:8, wale ambao wako na mioyo safi ndio watamuona Bwana. Utamuona Jehova kwa mambo yako, na mahali hujamuona moyo wako ukaangalia uko namna gani. Pengine mtu huyu alikuwa anabebwa kiwete, huyu alikuwa anamuomba Mungu na kuuliza Jehova, miaka yote hii nimekaa, miaka ya shinda, ni nani atakuja kunisaidia? Nitakutana na nani anishike mkono? Kanisa ikawa na watu wengi sana, lakini hakukupatikana mtu mpaka masaa ya saa 9 kupatikana watu akina Yohana, akina Petero wakuje wamshike mkono. Biblia inasema walipokuwa wakiingia katika hekalu, wakaona mtu amewekwa hapa, wakamtazama na tena wakamwambia tutazame. Yeye alikuwa anatarajia apewe pesa ama msaada ule alikuwa anapata wakati yako katika ule mlango unaitwa mzuri, lakini wakamkazia macho na katika mioyo yao wakasikia kumsaidia. Katika moyo wao, maana walikuwa na mioyo safi, walikuwa wamemuona Mungu, nao wakajua wale walifunga mtu huyu kutoka kuzaliwa kwake, lazima watoe hiki kifungo, mtu huyu akaone maisha yake ya kesho. Wakamuita, tutazame. Akatazamia kitu. Mtu huyu alikuwa na imani, maana kila wakati alikuwa anatazamia kitu apewe. Lakini wale watu ambao waliwatazama walimpatia chakula na azidi kukaa pale. Hakuna mtu wa kumtoa hapo amhamishe angalau maisha yake ibadilike. Pengine watu walimletea shilingi 20, lakini kukawa na watu wako na mioyo safi, kamwambia hatuna fedha na hatuna dhahabu, lakini kile tuko nacho tutakupatia. Tayari mtu huyu moyo wake ulikuwa tayari, maana alikuwa anatarajia kitu kile utamuletea akipokee kimsaidie. Yohana na Petero wakaja, alafu akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Mtu huyu maandiko inasema mara hiyo hiyo miguu yake ikawa sawa, akasimama, akalukaluka, akaingia pamoja na wao katika hekalu. Mahali yeye hakuwa anaweza kuingia, mahali alikuwa amewekewa limitation. Bwana akavunja minyororo ya limitation kwa maisha ya ule mtu, minyororo ya kuzimu, minyororo ya kila aina kwa maisha yake ikavunjwa, na ule mtu akawa free from all limitation. Akaingia, akaona ni wapi watu wanaingianga wanabarikiwa na wanatoka wakiwa na baraka. Pengine na yeye akasema na mimi nitaingia kule wameingia, nipate kile wanapata.
Na mimi nikasaidia mwingine kama vile nimesaidika. Kuna watu hawataki usonge mbele. Kuna watu wamekuwekea limitations. Watu wamekuwekea kifungo, wanajua utakaa hapo na maisha yako itakuwa vile walikuacha na hakuna kubadilika. Lakini nasema kuna watu Mungu ametuma, Petero na Yohana, wakuambie simama na uende, kifungo hiki ni kidogo, tunajua kufungua. Lakini mtu wa kufunguliwa ni mungani? Kanisa ya leo haina moyo safi wa kungojea, haina moyo safi wa kutarajia kutoka kwa Mungu. Wakati mchungaji ameona vitu kule juu mbinguni, utapata watu hawapo. Alafu baadaye watakuja waseme, na mimi mbona sijawahi barikiwa? Maana wakati tumeona mambo inakuja, unapatikana kwa madhabahu hauko. Mtu huyu alikaa katika huo mlango miaka hiyo yote akimngoja Jehova Shama. Na mtu huyo alikaa katika huo mlango akitarajia kitu kutoka mahali kimsaidie. Kuna kitu naweza kuwa unangojea, nasema usichoke. Kuna mtu anakuja kukuhamisha kutoka hapo upo akupeleke hatua ingine ya maisha. Kanisa haijakuwa na uvumilivu zaidi, inataka miujiza ya haraka haraka. Kuna wakati wa kuvumilia, kuna wakati wa kumngojea Jehova, kuna wakati wa kufanya kazi katika kanisa, ukimwambia Bwana, basi hata kama nimesikia umebariki wale, na mimi usisahau na mimi. Kuna mtu amechoka sana, lakini mtu huyu alikuwa katika ule mlango, lakini alikuwa na uvumilivu sana, akiwekwa hapo, hata kama ni kwa jua, atavumilia kanisa ianze na iendelee mpaka ikamalizike. Aidha mkiingia msaidie, ama mkitoka msaidie. Ama wengine walikuwa wanampita na wanatoka na wanaingia. Lakini hapa mbele kuna muujiza wako. Ijapokuwa wamekuzuia hapa hapo, unaona ndio mwisho, lakini naona kule mbele baraka zako. Nataka watu kwa imani wakaangalie huko mbele, waone ni nini ambao iko. Maana kuna watu wamewekewa pasia, halafu watasunguka mahali pamoja. Kuwa mtu wa kupasua pasia kama vile Yesu alipokuwa kule msalabani, ile nguo ikapasuka kwa imani, watu wakaona kule wanakokwenda, hawakuona ile ngisa mahali pamoja. Tazamia kuona ni nini iko kule. Wakati mmoja utakuja kujua kwamba kuna watu wamesonga kule, wanakula na wanakunywa. Ni watu wako na mashamba, ni watu Mungu amewabariki, lakini wewe mwenyewe utazunguka mahali pamoja, maana uvumilivu hauko ndani yako na moyo safi hauko ndani yako. Mambo na kungojea Mungu hakuko katika moyo wako. Umekuwa mtu akili zako zimegawanyika. Lakini ukikaa kama ule mtu alikuwa anawekwa na anangojea na watu wanamkujia tena wanapeleka nyumbani. Baada ya kungojea sana, baada ya kuwa na uvumilivu katika maisha yako, baada ya kumwamini mchungaji wako, kuna mambo yatakuja kukuendea sawa. Kuna watu nimekaa na wao, nimeona wakiwa na ushuhuda.
Nimeona watu wengi wako na ushuhuda, lakini nikauliza hata kama wako na testimony, wakati umebarikiwa na Mungu, basi usipotee kwa madhabahu. Endelea na kukaa bado, maana kuna kitu kingine kitakuja kimbariki tena maisha yako mpaka watu wakuite mbarikiwa. Lakini leo unapopata kazi umeondoka, unasema nimebarikiwa. Unapopata kazi unakosa maombi katikati ya wiki. Baadaye Mungu anaangalia, anaweza akakuletea kisilani. Kisilani ya Mungu si kama ile ya mwanadamu. Anaweza akakuletea kisilani, kwambie uliniomba, bona sikuoni mahali nilikuwa nakuona. Kisilani inatokelezea mahali. Kuwe na mtu ako na uvumilivu sana, na kule hukuweza kufika, utarajie kufika huko. Kule haukuweza kufika, utarajie kufika huko. Mtu huyu alikaa akingojea, lakini siku moja mtu akaja akamshika mkono. Inawezekana leo kuna mambo umeyangojea sana, lakini hujakuwa sawa, moyo hujakuwa sawa. Nikasikia usiku kuna mtu hayuko tayari. Ni sawa kifungo inaondolewa, lakini kuna wale wanatembea na hizo vifungo. Na nikaona mchungaji akiwa na kazi ngumu kuwafuata. Wamefungwa lakini wanatembea tu wanaenda. Nikawa nashindwa kuwafuata mpaka madhabahu iwaite tena, mpaka wale watu wakawa na moyo safi. Ni nini imezuia safari yako? Sasa nikasema tutakuwa na maombi, sababu mwaka imefika katikati. Tulianza na miaka hiyo yote, lakini inafika mahali tunaweka tena maombi, inakupatia nguvu na uwezo wa kusonga, uone ni wapi kule wengine wanaenda. Lakini si safari ya kukatikia kwa njia. Ikifika Julai tumekosa mtu katika madhabahu, ameondoka, sababu hatukuweka ulinzi. Pasipo na maono kanisa inaweza ikapotea.
Proverbs 29:18. Nani amefika hapo? Proverbs 29. Kuna kitu nataka tukaone pale. Namba 18. Maandiko inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo na maono watu wanaweza wakakosa kujizuia. Unakosa kujizuia kwa kila jambo. Ukiambiwa leo twende kule, hauna maneno ya kujizuia, useme hapana, leo ni wakati wa kanisa na mimi naenda kanisani. Hauna maono ya kwamba leo kunaweza kuwa na utukufu mwingi na Mungu akubariki na akufungulie njia zako. Sababu hauna maono, safari yako inaishia mahali. Pasipo na maono, watu hukosa kujizuia kwa mambo mengi, lakini wale ambao hupata sheria wana heri njema, maana watavumilia na Mungu atabariki maisha yao. Heri yao washikao sheria, kwamba siku ya Sunday tutakuwa hapa tukiomba, wanatii hiyo, maana hiyo ni sheria na ni watu wako na maono.
Mtu yule alikuwa na maono siku moja, na kila Sunday niko na maono, nikipewa 20 nitaweka leo, na hiyo Sunday ingine nitaweka. Niko na maono ya kufanya mambo yangu pale mwishoni. Lakini pasipo na maono, watu wanaacha kujizuia. Utapata mtu amekaa kwa nyumba, lakini ni mshirika
Wa mountain. Wakati mwingine Daudi akaambiwa, go and choose the mighty men, wale watu wa kupigana. Hapo utakuja kuona mwaka ikiisha tutakuwa tumefanya selection 1 2 3 hapa, alafu niingie tena kijiji. Mimi nahubiri sana sababu watu wamekosa maono na wameacha kujizuilia. They are free kufanya kile watataka. That's why Mungu unaona hataki kuwabariki. Tunaweza kukaa kama ule mtu, lakini watu kama kina Petero na Yohana kupatikana ni ngumu. Kuna masaa Mungu anaangalia, kuna masaa anaangalia mahali umekaa, na kuna masaa anatumana. Anasema sasa huyu mtu amekuwa mvumilivu sana, wacha tumpatie bahasha hii, wacha tumpatie hii title deed, wacha tumpatie uponyaji. Kuna watu hapa watoto kwa hii kanisa watakuja kufaulu sana, sababu wamekuwa watu wavumilivu na wako na maono. Na pasipo na maono katika kazi ile unafanya, katika ibada zako, kuna mambo yenye hautayapata. Limitations. Unafika mahali na huwezi pita hapo. Na si wewe peke yako, tukiangalia ndugu yako hata yeye alifika hapo, sister yako alifika hapo. Ukiuliza mke wako anakuambia hata huko kwetu wale nimesaliwa pamoja na wao hawapitangi hapo. Sasa unapata madhabahu ya huku na ya huku ameoleka ni kama iko the same. Watu hao hawabarikiangwi sababu hawakuwa watu watulivu katika madhabahu. Wakati Mungu anashuka wanapatikana hawako. Musa anangonga mawe mara mingi, anakasirika. Petero na Yohana wakiingia watakupata kweli katika madhabahu, wakusaidia angalau utoke kwa hiyo kifungo. Hapa tumelea watu wengi sana, wengine wamekuwa matajiri, lakini hawana maono ya kesho, hawana uvumilivu. Mtu huyo alikuwa na uvumilivu na akangojea na akajua mahali hao watu wanaingianga, hata mimi siku moja nitaingia. Siku hizi unaona watu wakienda kazini, wanafanya kazi na wanarudi. Mkianza Monday wanaenda, unatoka na wao, lakini wakienda kuingia kwa milango yao ya kampuni unabaki nyuma, unabaki kwa ule mlango kama ule mtu. Unaamka na wao Monday, Tuesday, Wednesday, ikifika Friday bado wanakuacha kwa mlango, hawakusaidii. Na hiyo ndio maisha imekuwa yako, kifungo. Lakini unaona kwa imani, nikiingia hapa wanaingianga, naweza toka na payslip. Kwani hapa ni wapi? Lakini kuna kizuizi kimewekwa, pasia kama hii. Unaenda na wao mnatafuta kazi, unaenda na wao unaona askari anafungua, na wao wanaambiwa ngoja hapo nje, mkubwa anakuja. Unakaa hapo, unakaa hapo, unachoka, unarudi tena kwa nyumba.
Lakini hujawahi jiuliza kwa nini napitia haya mambo. Is your heart pure? Moyo wako ni msafi ama kukoaje? Kwa nini unazuiliwa hapa? Mbona usiingie na wale wengine? Sababu hao wakiingia hupata baraka. Wanatoka na wewe, watakupatia kazi zile watataka wao wenyewe. Maandiko inasema wakati Petro na Yohana walimuingiza kule ndani, wale walikuwa na mdharau walistaajabu, ameingia huku aje? Kuna watu pia watashangaa na maisha yako ukipata neno ya leo. Kuna mahali utaenda haukuwa unaweza kwenda. Kuna milango itafunguka. Sababu sina pesa ya kukwambia enda ukapatie ule askari. Walimwambia sina fedha na wala dhahabu, lakini kile niko nacho ndio tutakupatia. Napatia mtu ufunguo wa kuingia kule anataka kuingia kwa imani. Kesho ni Monday na hawatakuacha tena kwa mlango, utaingia pamoja na wao. Lakini leo malizana na Mungu hapo, mwambie basi nitafanya hivi na hivi, nitakupendeza na moyo wangu utakupendeza, mwenyewe utajifungulia. Tukamwamini Bwana katika safari hii, sisi zetu tunaendelea nazo na maisha itakuwa sawa. Nataka tukasimame, alafu tukienda kuomba muulize Bwana, ni wapi nilikosea, ama bado niko kwa mlango mzuri? Ni leo natuma Yohana na Petero ama ni lini? Kifungo changu ni leo kinafika mwisho ama bado naendelea na kufungwa? Maana mimi naona siku zikiwa mbaya. Basi ukamshukuru Jehova na kumwambia Bwana, mimi ni mmoja wa wale wamekaa katika hisi kifungo kama hiki. Kuna watu Bwana atawafungulia njia. Wanaweza kuwa hapa ndani ama kule nje. Kunaweza kuwa kuna mtu amenipata anatarajia sana Mungu atengeneze njia. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe nakuabudu wewe, ni wewe, Mwema. Wewe nakungojea, ni wewe Jehova Jireh. Wewe Bwana ni wewe, mchungaji mwema. Wewe, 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 siku ya leo ni wewe, mwana wa Mungu. Wewe, ni wewe. Naomba Bwana Yesu, naomba ufungulie. Naomba Bwana Yesu, naomba nifungulie. Naomba Bwana Yesu, naomba nifungulie. Naomba Bwana Yesu, naomba ukaniponye. Naomba Bwana Yesu, naomba useme nami. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, naomba ukaniponye. Naomba Bwana Yesu, naomba nifungulie. Naomba siku ya leo, naomba unisamehe. Yesu. Naomba Bwana Yesu, naomba unikubali. Oh, Yesu. Naomba Bwana Yesu, naomba uningoje. Oh, Yesu. Naomba Bwana Yesu, naomba useme nami. Bwana, Bwana. Mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana, nimekuwa kwa hiki kifungo kwa miaka mingi.
Naomba leo Yesu Kristo kifungo hiki kikaishe. Haijalishi ni kifungo cha aina gani, mwambie Bwana mimi niko hapa, na umtazame kama ule mtu alitazama Petro na Yohana akitarajia kupokea kitu, yaani ukamtazame Jehova Shama. Na mimi mwisho nitakuwa nikikwambia kwa jina la Yesu, simama na uende. Na hivyo leo hii basi ukaongea na Mungu, umwambie Bwana, kifungo hiki ni kama kimekuwa kibaya kwangu, naomba kifungo hiki ukaniondolee. Nimejaribu sana kuweka mali yangu, lakini siioni. Inafika mahali hakuna mambo inakuja, kuna maroho fulani inakuja inachukua chochote kile nimepangisha. Nimeomba leo Bwana, basi ukanisamehe kama kuna makosa katika moyo wangu, naomba ukanisamehe. Kama kuna laana Jehova, kifungo cha kila aina Bwana, leo nataka kuingia Kule watu wengine wanaingia na mimi siingiangi huko. Nataka kuona ni nini iko huko. Mwambie Bwana, mwite Yesu, mwambie limitation zote aziweke chini. Leo Bwana akafungue maisha yako. Leo Bwana akakusaidie kwa jina lake, maana ni jina kubwa, jina liko na uwezo wa kufungua, jina ambalo liko na uwezo mkubwa. Naye Bwana ndiye anaenda kukusaidia leo. Kama ni kifungo cha magonjwa, mwambie Bwana akuondolee. Kama ni kifungo cha kukosa kwenda kanisani, kama ni kifungo cha kurudi nyuma, kama ni kifungo cha kutojielewa, mwambie Bwana niondolee hii laana, maana ni laana. Nataka kuendelea na kazi ya Mungu, lakini kuna kifungo fulani, kuna madhabahu fulani imenifunga. Kwa jina lako Yesu, basi nifungue leo. Naomba Bwana, naomba leo nipate msaada wangu, maana katika moyo kuna watu wamezuilia baraka zao, maana hawana maono, hawana maono yao ya kesho. Kuna watu hawana maono, hawana sheria za Mungu, na ndio maana maisha imekuwa mabaya. Ndio naona watu wakikuacha mahali pamoja. Mwambie Bwana, mimi sitaki kuacha tena nyuma, nataka kuingia na wao katika hekalu, nataka kurukaruka, nataka kuwa na moyo wangu ukiwa na furaha. Mtu huyu maisha yake ikawa sawa, akafurahia akiingia katika hekalu. Huyo mtu akarukaruka akiingia. Kuna watu watakuona vile walikuwa wanakuona, sasa kutoka leo hawatakuona hivyo tena, maana wakiingia kule ambao wanaingianga, hata wewe unaenda kuingia, utaenda kuingia, utatembea na afya yako, utatembea na pesa zako, utatembea maisha ikiwa sawa. Mimi nasema kuna mtu atarukaruka sababu moyo wake utakuwa umetibiwa. Nasema kuna mtu atahamishwa kutokana na kifungo kibaya. Nasema hichi kifungo hicho kimeisha, kimekwisha. Nikaombe na mtu anasema mimi ni mmoja ambao amekalishwa katika huo mlango, katika huo mlango mzuri, na mimi sijawahi pata nafasi ya kusonga mbele. Wakati najaribu kwenda, napata milango tu imefungwa. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi nitaamini neno hii ya leo kwamba leo Petero, nishike mkono, niingize kwa hiyo madhabahu wanaendanga, niingize katika hiyo kazi wanaendanga. Leo kunaye mtu Bwana anakuongoza kupitia ibada hiyo ilifanywa na akina Yohana na Petero. Basi ibada hiyo, basi naomba Bwana ukaifanye na mtu siku ya leo, mtu ambaye amekaa akikaa mahali pamoja. Bwana wa mabwana, ukamwondolee kifungo, kifungo cha kutatizika. Nimeona watu wengi wamefungwa, lakini kuna wale wamezuiliwa na kugandamizwa na shetani kwa mioyo yao, maana mioyo yao sio safi. Wanaelezewa na kuambiwa usiende kwa ule mtu, usiende kwa Petero, usiende kwa Yohana, maana ataharibu safari zetu, ataharibu maagano yangu na wewe. Lakini jitoe kwa hiyo minyororo na umwambie Bwana, leo hii nataka mimi mwenyewe nikaingie kule wengine wanaendanga, hata kama ni nini inaendelea, hata kama ni nini, mwambie Bwana, mimi ni mmoja wa wale wanasonga. Kuwa na mtu anaweza kasema kifungo hiki natoa, hiki kifungo natoa, natoa kifungo cha umasikini, natoa kifungo cha kukaa mahali pamoja, natoa hiki kifungo. Nataka nipate mtu kama huyo hapa, nikaombe na yeye na nimwambie asimame na akatembee, akaingie kule wengine wanaingia, na hakuna mtu atakuzuia kwa njia. Kuna roho ambayo inakukandamiza na kukuambia uko sawa, lakini mimi nakuambia hauko sawa. Hiyo roho inataka ikufunge ukae kwa hayo maisha, na utakaa kwa hicho kifungo for how long? Mimi nauliza utakaa for how long? Nauliza utakaa for how long? Lakini leo ukiamini useme Jehova Shama, wacha nikaamini huyu Petero, kuna kitu amesema kuhusiana na maisha yangu, na mimi kifungo hiki na mimi nikaondolewe, nikaone angalau kesho yangu, nikaone angalau kesho yangu. Najaribu kufanya mambo mengi, lakini mimi naona ninashindwa. Kwa jina la Yesu Kristo Aibishe shetani na kazi zake, mwaibishe shetani, mwambie nimekaa na wewe, nimekaa katika anga zako miaka mingi, lakini hujanisaidia. Na mimi naomba na mtu leo nimwambie sasa, simama na ukaende kule unaenda ukakubalika, kazi ikakubalika, Yesu akakubaliana na maisha yako. Kifungo cha kila aina kiachilie tu maisha yako. Yeye mwenyewe mtu huyu alikuwa na uvumilivu, lakini wakati Petero waliposongea, maandiko inasema ya kwamba walimwambia tutazame. Mimi naona watu wengi wamefungwa, lakini wanagandamizwa na nguvu za giza. Wewe ukienda pale kwa ule mtu wa Mungu, kifungo hiki kifungo kitatolewa, na sisi tunataka kukaa na wewe. Mimi nataka ukaa, mwaibishe shetani kile anaongelesha kwa moyo wako, mwambie shetani, sitaki. Wewe hauna kazi, unaota mandoto mabaya, kuna mambo unapitia, yani sarakasi za kuzimu. Amwambie Bwana, nimetoka kwa hizo vifungo, na usonge hapa mbele na nikaombe na wewe. Watu wale hawana kazi, na mimi nataka kuomba na wao leo. Nasikia nikabariki mtu, nikamuingiza kule ambako yeye hakuingia. Utaingia kwa jina la Yesu, utaingia, utaingia. Hauna kazi, kuna kitu inakusumbua, nasema unasonga hapa mbele, na mimi nakufungua leo, kama vile mtu alifunguliwa. Nasema nakufungua leo, hautaenda tena na shida zako. Yesu Kristo atabaki kuwa mwema katika maisha yako. Chochote kile ulikuwa unatazamia, basi magonjwa yaliyokulemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wache ikakauke sasa hivi, wache ikaanze kukauka kwa jina la Yesu Kristo. Maripoti yote ya madaktari kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao waliongea kuhusiana na maisha yako, naondoa kifungo kile ambao walikuwekea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu naye akasimama na wewe. Nasikia nikabariki mtu, nasikia nikaombe na mtu. Kuna mtu leo maisha haijakuwa sawa, imekuwa ni maisha ya kung'ang'ana, kama maisha ya ule kiwete. Maisha ilikuwa ya kung'ang'ana tu, maisha ilikuwa ya kung'ang'ana, lakini siku moja masaa fulani ikafika, Yesu akataka kufungua maisha yake. Mimi nataka nikafungue maisha ya mtu. Kifungo aliyokuwekea, wakati unaona kikianguka chini, basi usikuwe na wasiwasi, ni masaa yako ya kwenda mbele, ukaingia milango ile ambayo haukuingia mwenyewe. Yesu atakusaidia, Yesu atakubariki, Yesu atakusaidia. Tengeneza moyo wako ukawe safi, na kuja tena kwako kufungua maisha yako. Nitanena na mbingu itanena katika maisha yako, katika uso wako nitakuweka mafuta tofauti na yale ambayo nakupakanga wakati mwingine, na mafuta hii itakuingiza ule unataka kuingia. Kama ni heri ya uponyaji, ukamuone Mungu. Oh my God and my Father.
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nimechoka na hii safari, na hii safari vile nimechoka nayo. Naomba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukanisaidie, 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 ukanisaidie. Naona watu wengi wakifunguliwa, naona watu watapewa nguvu mpya. Nasikia leo kupigana vita ambayo ilikushinda mwenyewe. Hiyo vita ilikushinda na kuondolea hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako ukafunge macho. Basi mimi nitakuja Tesheni zote za maisha nimeziondoa. Na wewe Bwana ulimkomboa ule mtu, ukomboa maisha ya huyu leo kwa jina la Yesu. Na miguu ambayo ililuka uchawi, hiyo miguu ianze kufunguliwa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya shetani nasema ianze kuachilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia uwepo wa ushindi, nasikia uwepo wa ushindi. Bwana akaniambia leo kuna mtu anaenda, kuna mtu anaenda kule alikuwa hawezi kwenda. Kuna mtu anaenda, kuna mtu anaenda kukutanisha na watu wa baraka. Kuna mtu anaponywa, kuna mtu anaponywa kansa, magonjwa ya presha. Yesu Kristo anaponya kila magonjwa ambayo yamejiinua kwako. Nasema leo kifungo kimeisha kwa jina la Yesu. Naongea na kifungo ambacho kimefunga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kiachilie maisha yako leo. Kila tatizo. Petero amekuja na uwezo mkubwa. Petero amekuja na uwezo mkubwa na kufungua sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kuondolea kifungo cha kukaa mahali pamoja, kifungo cha kukaa mahali pamoja na kikemea katika jina la Yesu. Anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri na kuingia katika anga za kwako na kutoa kwa hiyo waliokuweka. Nazungumza na hicho kifungo, nazungumza na kifungo hicho, hicho kifungo, naongelesha kifungo hicho kwa jina la Yesu Kristo. Anza kusafiri. Wewe ambao unafunga watumishi wa Mungu, wewe ambao unafunga, kutana na moto wa Mungu, kutana na moto wa Mungu, kutana na moto wa Mungu. Funguliwa, funguliwa, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa, wekwa huru sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kifungo, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri. Jesus mighty name. Yesu akuweke huru sasa. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. Jesus mighty name. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. Yesu akuweke huru. In the mighty name of Jesus. Kifungo, kifungo, kifungo hicho. Hicho kifungo kinaondoka. Hicho kifungo kinaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hicho kifungo. Hicho kifungo kinaondoka. Wacha madhabahu haya yaliyowekwa kwako yakutane na moto wa Mungu. Nasema hicho kifungo kwa jina la Yesu. Waliokufunga kwa miguu yako, waliokufunga kwa miguu yako, waliokufunga, waliokufunga, waachilie maisha yako, waachilie maisha yako. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, inavunjika, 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 inavunjika. Anza kusafiri, anza kusafiri. Naamulisha utoke kwake, naamulisha utoke kwake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive your anointing, my God and my Father. Kifungo, anza kusafiri kuachilia maisha ya huyu. Kifungo cha magonjwa, kifungo cha magonjwa, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kuachilia maisha yake. Nimeona amekaa sana mahali pamoja na shida moja, akilia, na hivi nasema kifungo, anza kusafiri, mwachilie huyu, achilia maisha, achilia maisha yake. Yesu hajawahi shindwa milele yote. Bwana, pambana na hali ya huyu mama, pambana na hali ya huyu mama, pambana na hali ya huyu mama. Kifungo kinatoka, kifungo kinatoka.
Kupitia kwa miguu yako, kupitia kwa miguu yako. Naona, naona, naona ukifunguliwa, naona minyororo inatolewa, naona minyororo inatolewa, naona minyororo inatolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kupokea hii neema ni yako, hii neema, hii neema ni yako, hii neema ni yako, hii neema ni yako. Kifungo, kifungo, kifungo kinaachilia, kinaachilia mikono yako, kinaachilia mikono yako, kinaachilia mikono yako. In the mighty name of Jesus. Laana, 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 laana zote zinatoweka, laana zinatoweka, laana zinatoweka, laana zinatoweka na kwenda kwa jina la Yesu. Magonjwa sugu, magonjwa sugu, magonjwa sugu, nayaamulisha yatoke, nayaamulisha yatoke, nayaamulisha yatoke. Iachilie maisha yako, iachilie maisha yako. Yes, dear Lord Jesus. Bwana anapambana na kila hali, kila hatua, kila hatua. In the name of Jesus. Bwana akuponye magonjwa yote, magonjwa yote yakakauke, magonjwa yote yakakauke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuweke huru kutokana na kila madhabahu. My God and my Father, kifungo hiki naona umekaa sana, naona umekaa kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kuondolea machozi na kuondolea laana. Kifungo hiki cha mashetani, kifungo hiki kimefanya utoa machozi, nasema kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri kwa jina la Yesu. Petero anafungua maisha yako, Petero anakufungua, Petero anakufungua. Kifungo kianze kuachilia miguu yako, kianze kuachilia, kianze kuachilia, kianze kuachilia huduma, kianze kuachilia kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasikia ufunguo mpya unashuka kwako, nasikia ufunguo unakuja, nasikia ufunguo unakuja, neema inashuka kwako. Kifungo cha mateso haya kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri. Naongea na kifungo hicho, naongea na hicho kifungo, naongea na hicho kifungo, naongea na hicho kifungo, kianze kusafiri, kianze kusafiri, kianze kusafiri. Hata kama wanakatalia kwa maisha yako, nasema every power of darkness, come out, come out. Jesus mighty name, come out, come out, come out, come out. Kila roho, kila madhabahu, kila laini za wachawi, kila laini za wachawi, mwanze kuchomeka, mwanze kuchomeka, mwanze kuchomeka, mwanze kuchomeka, mwanze kuchomeka. Power, power is on you. The power of the Lord, the power of the Lord is on you. I break every yoke, I break every yoke. Anza kusafiri na kwenda, anza kusafiri na kwenda, anza kusafiri na kwenda. Mwachilie huyu, mwachilie huyu, mwachilie huyu, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia, achilia, achilia kazi yake, achilia pesa yake, achilia familia, achilia familia. Nimeshika mateka laini za wachawi, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nachoma laini za magonjwa in the mighty name of Jesus. Nachoma laini hizo, nachoma hizo laini, nachoma hizo laini in the mighty name of Jesus. Nachoma na moto, nachoma na moto, nachoma na moto, nachoma na moto, nachoma laini za wachawi, wachawi na wachoma, naua hiyo, naua laana, naua, naua, toa hiyo yote, toa hiyo yote, toa hiyo ulimwekea, toa hiyo yote, toa hiyo yote, toa hiyo, toa uchawi, toa uchawi, toa ushirikina, toa hiyo, toa hiyo yote, toa hiyo, nimekamata hiyo, toa hiyo kwa jina la Yesu, toa hiyo, toa hizo laana, toa mauchawi, toa maungana, toa yote, toa yote, toa yote, toa yote, iteketee, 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 iteketee. Oh my God and my Father, oh my God.
And my Father. Oh my God and my Father. Kila mipango, kila mipango, kila mipango ya shetani, come out, come out, come out, come out. In the mighty name of Jesus. Naamrisha kifungo kiachilie maisha yako, kiachilie maisha yako. Laana, laana na ushawi. My God and my Father. Yesu Kristo akufungue. Waliokuja tena wasikuje tena kwako. I bless your life. Kule unaenda hakuna kuzuiliwa tena. Bwana akabariki maisha yako. Simama na ukaende tena ukaone baraka zako. In the mighty name of Jesus. Laana zote zilizofunga njia zako, Illuminati, maroho ya giza, nayaamrisha kwa jina la Yesu Kristo, mkamtoke huyu. Kuna kifungo ameona, na kwa jina la Yesu Kristo navunja hiki kifungo. Nasema mara ya kwanza navunja kifungo, nasema mara ya pili kifungo kimevunjika, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru. Madhabahu yaanze kuhama na kwenda, yaanze kusafiri, yaanze kusafiri na kuachilia maisha yako, na kuachilia maisha yako, na kuachilia maisha yako. Kifungo cha kila aina ninakilaani katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana akakusaidie, Bwana wa mabwana akasimame na wewe. In the mighty name of Jesus. Kile waliweka kwa tumbo yako, natuma moto, natuma moto. Chakula kibaya waliokushikilisha, kile chakula kibaya uliokula pamoja na wao, Bwana wa mabwana anakuondolea uchawi na kila aina yote ya uganga. Bwana akuweke huru sasa, in the mighty name of Jesus. Kule unakokwenda ukafaulu, kule unakokwenda ukafaulu, in Jesus' mighty name. Oh my God and my Father. Kilichoibiwa na shetani, asema Bwana atarejesha. Kilichoibiwa na shetani, asema Bwana atarejesha. Naongelesha kifungo cha kila aina, minyororo yote ikaanguke chini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, avunje kila kifungo. Bwana akomboe maisha yako, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Nasema kifungo cha maisha yako kimeondolewa leo hii. Ukitoka hapa utaingia kule wengine wanaingianga, na hakuna mtu atakutoa huko. Utafurahia na wale wengine. Nimeondoa laana na mikosi. Bwana wa mabwana amekuondolea hicho kifungo, hautabaki mahali pamoja tena. In Jesus' mighty name. Oh my God and my Father, Lord Jesus, kifungo cha kila aina nimeshika mateka mkuu wa anga za giza anayemiliki na kutawala maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Laini za wachawi, laini zilizokukamata, nazichoma na Roho wa Mungu, nazichoma kwa jina la Yesu. Kifungo hiki lazima ukatoke, kifungo hiki lazima ukatoke. Madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, anza kusafiri sasa, anza kusafiri. Muachilie huyu, achilia maisha yake. Shetani, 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 na kuamurisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ukaachilia maisha ya huyu, ukaachilia maisha ya huyu. Kifungo ambacho amefungwa, kifungo ambacho amefungwa, oh my God and my Father, naona kikitolewa, naona laana zikitoka, naona Naona madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu. Mwanze kusafiri, mwanze kusafiri, mwanze kuachilia maisha yake in the mighty name of Jesus. Mikono yako naibariki, mikono yako naibariki, naiweka moto, naiweka moto tena, naiweka moto tena, naiweka moto tena, naiweka moto tena, naiweka moto tena. Kuanzia leo, kifungo cha fedha, kifungo cha kutoendelea sasa kimeshindwa, ukafaulu katika maisha yako. In Jesus mighty name. Oh my God and my Father, Lord Jesus, oh my God and my Father, kifungo hiki kimekaa kwa maisha yako sana, na kwa jina la Yesu Kristo, wacha hiki kifungo kikatoweke, wacha hiki kifungo kikatoweke. Kifungo hiki ni cha aina gani? Kiliwekwa miaka mingi, kwa jina la Yesu Kristo, kifungo hiki naona kikitoweka na kwenda, kifungo hiki kitoweke na kwenda, kifungo hiki anza kusafiri. Wewe shetani ambao umefunga huyu, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kusafiri, anza kuachilia anga zake, anza kuachilia anga zake, anza kuachilia. Safiri, safiri kule ulitoka na kuamrisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina ambalo ni takatifu, hili jina, hili jina, wacha ipigane na kila kifungo, na kila kifungo, na kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kule unakokwenda, wacha milango ikafunguke. Kule unakokwenda, milango ikafunguke, milango ikafunguke, milango ya baraka, milango ya kazi, milango ya kazi ikafunguke, ukaone tena vyema, ukaone tena vyema. Bwana atakutetea kule unaenda kuingia, hakuna mtu atakuzuilia tena. Bwana aende na wewe, Bwana aende na wewe, Bwana asafiri pamoja na wewe. In Jesus mighty name. Oh my God and my Father.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha.
Cha kutumaini sina. I surround you with the blood of Jesus. Yesu Kristo anayeona kwa siri, akaone kwa siri madhabahu ambayo umewekewa na shetani, madhabahu ambayo imekutesa kwa muda, madhabahu ya limitation, madhabahu ya kifungo fulani. Yesu akuondolee, Yesu akuondolee. Naongelesha kifungo, naongelesha hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo, kianze kusafiri na kwenda kule baharini, na kiamulisha, kiachilie maisha yako. Ewe shetani ambao unatawala kwa maisha ya huyu mama, achilia maisha yake sasa hivi, achilia milango yake, milango uliyofunga na ifungua tena kwa jina la Yesu, na kufungulia njia mpya na kurasa mpya wa maisha. Neema ya Yesu kule hukuweza kwenda, basi Bwana anakuelekeza huko. Bwana akakusaidie uingie kule wengine hawakuingia, basi uingie, basi uingie kwa neema ya Bwana. Receive new anointing in the mighty name of Jesus. Receive the name of Jesus, the name which is above all the names. Jina ambalo litakuongoza, jina ambalo litakuongoza, jina la kupigana na maadui. Pokea hiyo jina, uende nayo kule unakokwenda ukamuone Jehova. Oh my God and my Father. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Kifungo cha kukaa mahali pamoja ambacho kililetwa kwa huyu mama, Yesu Kristo naongelesha waliomfunga Vile Petero aliongelesha yule mtu, na kifungo hiki kikaachilia maisha yako, kifungo hiki kikaachilia maisha yako, kifungo cha wachawi kiachilie maisha yako. In the mighty name of Jesus. Nashika utawala wote wa giza na ufalme wa giza, nakamata kila anga zote, anga za kuzimu, anga za kuzimu, anga za kuzimu. Msikie hii sauti ya Mungu, mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mama kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo ambacho kilikuwa kimewekwa nimemuondolea na kuleta amani tena. In Jesus' mighty name. Oh my God and my Father, you are the Lord and you are the King, Almighty Father. Lord Jesus, unaweza Jehova Shammah, ukamkumbuke mtumishi wako Jehova. Kifungo cha kila aina Bwana ambacho kinaendelea kwa maisha, magonjwa ya kila aina na yalaani Yesu. Wewe ni daktari, wewe unaponya, wewe unabariki. Ukamsaidia huyu mama Yesu Kristo, ukamwonekanie nguvu zako Yesu zikaje juu ya maisha yake, ukamponye kutokana na kila laana zote za giza. Bwana, namwombea kwako, ukashuka na ukaponye. Jesus mighty name. Father, inua mikono yako juu, simama mahali ulipo, wakati wa kusafiri kwako. Oh my God and my Father,
Unaweza, unaweza Bwana, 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 unaweza, unaweza Bwana. Baba, nakushukuru ni kwa maana kuna watu umewafungua kwa imani, maana imani Bwana wa Bwana hufungua milango. Naomba Mungu shie milele limitation ambayo ilikuwa imewekwa kwa watu wako Bwana umeiondoa. Bwana, unaenda kubariki watu wako. Kuna watu watakuja hapa na maushuhuda kwamba Bwana hawako mahali walikuwa, lakini Yesu Kristo amewasongesha hatua ingine. Kuna mtu leo hana kazi, unaenda kumpea kazi Bwana ama Bwana. Kule wengine wanaingia, anaenda kuingia, atabarikiwa. Yesu Kristo wasaidie, wakienda kutoka kama madhabahu hii Jehova, kule wanakokwenda wapate milango ikiwa wazi, na tutakushukuru Jehova wakati utakuwa ukiwabariki. Unasema wakiingia na kutoka utawabariki. Wacha hiyo neno ikafuatana na wao. In Jesus name we pray.